Wewe una familia, support kuanzia nyumbani, na je, unaona kuna hatua ambazo unazipiga katika mziki?
Hatua ni kubwa. Kwanza nashukuru kwamba nyumbani wananisapoti. Kila nikienda tumesikia umefanya hivi, hongera sana, endelea hivyo. Kwa hiyo hiyo ni
Haitokei ile wanasema umetumia hela kwenye kurekodi, hela itakiwa iende huko.
hapana, wao pia ni wanauelewa kuhusiana na ninachokifanya. Kwa hiyo wananisapoti hata kama sio kwa kikubwa. Basi hata ile mawazo anakaa bwana, fanya hiki fanya hiki. Mimi nashukuru Mungu familia inanisaidia, lakini pia walimu wenzangu sehemu za kazi. Bwana wakiona kimya, msanii hatujasikia chochote bwana.
Na imefika hatua pale katika shule za Kivinje, yani hawaalikagi msanii pale. Yaani wanasema hilo bwana, hilo jukumu atalimaliza mwalimu.
Hamna. Jukumu lipo.
Kwa sababu tungo zako nyingi sana zimebezi katika elimu.
Hamna shida. Ni kweli kabisa.
Yeah. Na mwaka jana ulipokea mialiko mingi sana. Unaweza kutukumbusha ni wapi na wapi walihitaji huduma yako?
Hapa pa Masoko niliitwa kwa ajili ya hawa Haki Elimu walikuwa na matamasha yao. Kwa matamasha yote ya Haki Elimu nilikuwa naalikwa. Lakini pia siku ya Mei Mosi pia nilifanya shule ya msingi Somanga waliniita kwa hiyo ninashukuru sana kwa yote.
Ndiyo nakumbuka. Yeah, Somanga ndiyo.
Nashukuru sana kwa sababu kwanza ikishafikia hatua kuna tamasha fulani, mtu wa kwanza kunifikiria ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nashukuru sana, ndio maana Elimu Itambe ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana na watu wengi walikuwa wanafurahi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi siri ya elimu tunataka na yenyewe ifikie hatua zile au
Ndio. Ivuke kiwango kwa sababu hii ni unajua Siri Itambe ilikuwa ni yenyewe na siri ya elimu ni yenyewe. Kwa hiyo hii natarajia iwe ni zaidi ya ile, lakini ziende sawa sawa kwa sababu ujumbe nao pia ni mzuri. Ni mzuri sana.
Okay, tupe kidogo radha ambayo kipande umeimba wewe ukiachana na hizo rapping ambazo Dizzo Mpopo, tupe kipande katika tungo hii watu wapate ujumbe, wajue ni Charles Enoki Chiputa au kuna watu walitengenezwa pale Mbagala wakaingiza sauti alafu huku tunakuja kuambiwa ni Charles Chiputa.
Hamna, ni mimi tu. Huyo ni mimi kabisa kwa sababu kwanza hizo vocal ni za kwangu zote.
Kuna sehemu pale kama unabadilika hivi yani sauti.
Ndio msanii.
Kwa humu mmeshiriki watu wasanii wangapi?
Msanii unajua huku tuko kama watatu hivi.
Katika wimbo huu?
Katika wimbo huu hapo.
Okay.
Niko mimi Dizo kaingiza tu zile zile za backup ambazo zenyewe sio ni refu kwenye chorus.
Okay. Basi tupe kionjo kidogo kabla ya kusonga mbele zaidi.
Yale maneno ya wahenga waliyosema, kila mtu atakula kwa jasho lake. Yale maneno ya wahenga waliyosema, kila mtu atakula kwa jasho lake. Hiyo.
Okay.
Ya.
Kweli bwana ni yeye. Muda kwa sababu unakuwa si rafiki sana katika kipindi chetu hiki cha Kilwa Leo, labda pengine sasa neno lako kwa mashabiki, tungo hii wataendelea kuipata wapi, au ndo umeiachia kwenye vituo tu vya radio au hata kule mitandaoni wakiitaka watakutana nayo, labda hilo.
Hii itapatikana soon kwenye mitandao, lakini leo ndio nimeanza kuitambulisha katika redio yetu ya Mashujaa FM kwa sababu ni redio ambayo namshukuru Mungu inanisapoti sana.
Na imeanza toka inaanza redio hii.
Tangu inaanza mimi nipo, nawashukuru sana, nashukuru wafanyakazi wote. Yani haina ile kulingalinga ile kama hiyo ukifika tu hapa, una nini, wanaangalia quality ya kitu, ya wimbo, watu wanaocheza, ujumbe unafika. Ila kwa washabiki ndo nakuja hivyo, naendelea kufika hivyo, ila watarajie kuna mambo mengi mengine yanakuja. Yanakuja kuhusiana na mambo haya ya elimu. Kikubwa ni kuhamasishana. Unajua elimu ina muhula wake. Kwa mfano kwa sasa hizi kuna darasa la 7 wamefanya mtihani, lakini watafanya darasa la 4, kuna form 2 watafanya form 4.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani wimbo kama huu yani utawafanya wao waweze kukumbuka nini wanatakiwa wakifanye. Ili wasije wakajutia hii.
Okay.
Kwa sababu bwana, ijue siri ya elimu, usilale.
Mm.
We fanya kazi, kesha kesha.
Eh. Eh.
Kwa ajili ya elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mimi mwenyewe nisingekuwa hapa bila kuwa na elimu hiyo.
Eh.
Lakini pia bila mwalimu hamna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo mimi nawapongeza walimu wa Tanzania, walimu wa Tanzania.
Walimu wenzio.
Nawapongeza sana, kuna kazi kubwa tunazifanya.
Mm.
Unajua mtoto anakuja pale ana lugha mama tu.
Hajui chochote.
Hajui chochote pale na, lakini sisi tunambadilisha mpaka kuwa mtu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi walimu ni wa thamani kubwa sana.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tuenziwe.
Mm.
Mi naomba tu serikali iangalie kwa ya.
Ah,
Unajua mazingira ya mwalimu pia kidogo inakuwa shida.
ndio.
Ukienda sehemu nyingine nyumba zikoje, lakini sisi ni wa thamani sana.
Mm.
Si wa thamani, tunatakiwa tuthaminiwe. Walimu wanatakiwa wathaminiwe.
Mm.
Hakuna maendeleo bila kuwa na elimu, bila kuwa na mwalimu.
Mm.
Chochote utakachokifanya lazima kipite mikononi kwa mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo walimu tuthaminiwe.
Okay.
Tuthaminiwe sana.
Mnampika mtoto toka hajui chochote.
Ajui chochote, anakuja pale unamshika, yani ndio iko hivyo. Kwa sababu mimi si ndo kazi yangu, kwa hiyo najua.
Mm. Mm.
Yani ninachokiimba hapa nakijua nakifahamu. Kwa hiyo ituangalie sisi walimu.
Mm. Okay.
Hamna haja tena ya kulala kwenye nyumba za matope. Lakini pia
Hadi leo hii wapo walimu wanakaa kwenye nyumba za matope?
inawezekana, sina uhakika sana.
Lakini kwa pale kwenu mambo kidogo.
Kuna sisi pale ni ukarabati tu mdogo mdogo unahitajika.
Lakini ukienda vijiji vingine huko ndani wapo walimu ambao wanaishi huko.
Wakati
Huo ni uhalisia.
wewe umepita, wewe unapita.
Sisi wanahabari pia tunapita. Kwa hiyo ulilolisema ni la muhimu sana. Umewaongelea walimu kwamba ifike hatua samani hata wale wanafunzi ambao walikuwa ishapita katika mikono ya walimu, basi nidhamu iwepo hata barabarani unapokutana na mtu tu ukiambiwa mwalimu, lazima uweke heshima kwa sababu amekupa misingi ile ambayo inakuongoza katika maisha yako kwa sasa hivi.
Sana.
Kwa hiyo nalolisema hilo ni sahihi kwamba si serikali peke yake au viongozi wa juu, hata kila mtu tu, raia awe bodaboda, bajaji, yule tu ambaye anajua alipita shuleni, lazima atoe.
Lazima respect kwa mwalimu.
Tunakushukuru sana Charles Enoch Chiputa. Kuna watu wanakusikiliza Newala, Tandahimba, Masasi.
Lakini kikubwa
Kuna watu wengine wanatamani hata ufike ukatoe huduma ya njia hii ya muziki.
ndio.
Wanataka kufahamu wanakupata vipi. Niliweka wazi hilo leo.
Haya, mimi napatikana kwa namba za simu ambazo ni 0682 0682 30 81 30. Labda nirudie tena ni 0682 30 81 30, utanipata. YouTube ukiandika Chiputa utakuta ngoma zangu ziko pale au muziki wangu uko pale. Facebook unakutana nayo, lakini kule ni chatting na wenzangu tu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Yeah.
Na kuna
Na WhatsApp napatikana kwa namba hizi hizi tu.
okay. Kuna jambo kama ulikuwa unataka kulizungumza afu nilikukatisha.
Ndio. Yani unajua mimi natamani mwalimu awe ni mkubwa. Kwamba mtu akipita ajue kabisa kwamba huyu mwalimu, na hata kuna baadhi ya vitu sisi tunaweza tukakopeshwa tu. Hata hayo magari walimu wana uwezo wa kukopeshwa na wakalipa. Kwa hiyo waseme tu kwa sababu huyu ni mwalimu nini, angalie channel ikoje, mbona hivi vishikwambi tumepewa. Na tunafanyia kazi tena, tunavitumia vizuri kwa ajili ya kufundishia. Kwa